Wake mkubwa kwa ajili ya mwanamke. Fa fitnatun nisai fitnatun adhima, fitna ya mwanamke au fitna ya wanawake ni fitna moja kubwa. Kwa nini? Liannaha tadkhulu ala al-insani taqi, kwa sababu hiyo fitna ya wanawake inaingia kwa mtu mcha Mungu, wal alim, na pia inaingia kwa mwanachuoni, kwa shekhe pia, naye pia anakumbwa na hiyo fitna, wal jahil, na mtu mjinga, wal fasiki, na mtu muovu, wa ala kulli ahadin, na kwa kila mtu. Fitna ya mwanamke haijawahi kuwaacha wanaume salama, inaingia kote kote, inawakumba wote, kuanzia wanaume wa masokoni, mitaani, misikitini na madaris kwa ujumla. Na bila shaka kisa cha muadhin kipo wazi. Kuna muadhin mmoja siku moja alipanda katika sehemu ya kuadhinia. Kisa hiki amekitaja Ibn Jauzi, kadhalika Imam al-Allama Ibn Uthaymeen. Sasa wakati katika harakati ya kuadhini, akatupa macho yake mbele, akakiona kitu ambacho nafsi yake ilishindwa kuhimili. Alimuona binti mmoja mzuri wa Kinaswara. Baada ya kumaliza harakati zake, akamfuata, akamwambia, mimi nataka nikuoe, nafsi yangu imeshindwa kujizuia kwako, naomba unikubalie nikuoe. Akamwambia, wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, haiwezekani. Kama kweli unanipenda, kama kweli unanipenda, badili dini, kuwa mnaswara, kisha tuolewa na mimi. Fatanasara. Jamaa akakubali kubadili dini, akaingia katika Ukristo kwa sababu ya mwanamke, akakumbwa na fitna ya mwanamke. Fattaqu dunya wattaqu nisa. Wanawake si watu wa mchezo, ni viumbe hatari, wana uwezo wa kukubadilisha wakakutoa katika mstari. Na ndio maana Imam Sa'id ibn al-Musayyib anasema, ma aisa ash-shaytanu min shay'in illa atahu min qibali an-nisa. Shaytani hajawahi kukata tamaa katika jambo lolote lile, isipokuwa analijia jambo hilo kwa upande wa wanawake. Akishaona kwamba jambo hili siliwezi, basi anawatumia wanawake. Ni watu wangapi wamefitinika na wanawake, wametafunwa na fitna za wanawake? Watu wangapi? Ni wengi. Kuna watu walikuwa wanaheshimika, lakini wametafunwa na fitna na wanawake, wengine wakafumaniwa wakati wa ngeo, na wengine hadhi zao zilikuwa ni za juu, ni watu ambao wanaonekana wa maana katika jamii, ni watu ambao wanaheshimika, lakini wakaporomoshwa na fitna za wanawake. Wangapi katika maustadhi na walimu wamefukuzwa katika misikiti na madaris kwa sababu ya kukumba